Bwana, kama ulikuwa unafikiri wekundu wa Msimbazi Simba wamemaliza kufanya usajili, basi pengine ulikuwa ukijidanganya kwa sababu tayari wameshusha nyota mwingine, na taarifa inazungumza kwamba vigogo wa Afrika klabu nambari 5 kwa ubora Simba Sports Club imethibitisha kukamilisha usajili wa nyota Nabi Kamara raia wa Guinea kwa mkataba wa miaka miwili. Bwana Kamara mwenye umri wa miaka 23 ana uwezo mkubwa wa kucheza kama mlinzi wa kushoto na kiungo mkabaji. Msimu uliopita Kamara alikuwa akicheza ndani ya klabu ya Al-Wab ya Qatar, na kabla ya hapo alikuwa akikipiga ndani ya klabu ya CS Sfaxien kutoka Tunisia. Bwana, tayari Kamara amejiunga na kambi ya wekundu wa Msimbazi Simba inayoendelea nchini Misri, na alikuwepo kwenye kikosi kilichoibuka na ushindi wa magoli 2-0 katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Karba ya kule nchini Misri weekend iliyopita. Bwana, nilikujuza na nilikuonyesha kile kikosi ambacho kilishuka kwenye mchezo wa kirafiki ambao Simba alishinda goli 2-0, na moja kati ya maswali ambayo wengi walikuwa wakijiuliza ni kuhusiana na Nabi Kamara, na taarifa inazungumza kwamba Nabi Kamara amekuwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kule Misri kwa ajili ya majaribio ili kuona kama anaweza kumshawishi Fadlu Davids, na unaweza ukasema kwamba Fadlu ameingia kwenye mfumo wa Nabi Kamara na amethibitisha, na wekundu wa Msimbazi Simba wamethibitisha kumsajili Nabi Kamara. Sasa hapa tunakwenda kuwapata wachezaji wawili ambao wamecheza kwenye timu moja ambao msimu ujao watacheza kwenye ardhi ya Tanzania, na huyu si mwingine ni Musa Bala Conte, kiungo mkabaji wa klabu ya Yanga, pamoja na Nabi Kamara ambao wao wamecheza kikosi kimoja ndani ya klabu ya CS Sfaxien. Kwa hiyo Yanga mara baada ya kumpata Musa Bala Conte kutoka ndani ya klabu ya CS Sfaxien, wekundu wa Msimbazi Simba nao pia wamechukua nyota kutoka pale pale. Kwa hiyo huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kuja kurithi mikoba ya Mohamed Hussein Tshabalala. Alikuwa nahodha wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambaye yeye ametimkia ndani ya klabu ya Yanga. Na dili la Nabi Kamara mara baada ya kutambulishwa bwana limezima kabisa ule usajili wa Hermes Malonga ambaye alitajwa kuchukua mikoba ya Mohamed Tshabalala, na taarifa ama tetesi zinaeleza kwamba naye pia alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa kule nchini Misri kwa ajili ya kuangalia namna gani pengine anaweza akamshawishi kocha Fadlu kama anaweza sign. Sasa mara baada ya Nabi Kamara kutambulishwa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ni rasmi sasa Hermes Malonga hatokuwa kwenye mipango ya wekundu wa Msimbazi Simba, na pengine huenda akawa ameondoka kabisa kwenye kambi ya wekundu wa Msimbazi Simba ambayo yuko huko nchini Misri. Tunafahamu kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wanaendelea kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara maarufu kama NBC Premier League, lakini pia tunafahamu kwamba tayari wameshakwisha kumfahamu mpinzani wa kombe la klabu bingwa barani Afrika hatua ya awali ambao tayari wamepangwa na mabingwa wa Botswana Gaborone United ambao watakwenda kucheza nao kati ya tarehe 19 na 21 mchezo wa kwanza, lakini mchezo wa pili ukipigwa kati ya tarehe 26 na 28 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Ikumbuke kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wataanzia ugenini. Kwa hiyo usajili ambao unaendelea kufanyika ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ni kuendelea kukiimarisha kikosi chao kwa ajili ya kufanya vyema kwenye michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika, lakini kufanya pia vizuri kwenye kombe la NBC ambalo kwa msimu kadhaa wameendelea kulikosa mara baada ya Yanga kuendelea kutawazwa kuwa mabingwa. Kwa hiyo ni moja kati ya usajili ambao ukipita kwenye mitandao wachambuzi wanazungumza ni moja kati ya mabeki ambao wanafanya vizuri, lakini ni moja kati ya wachezaji ambao wanakuofa nafasi nyingi sana, kama ambavyo inaelezwa kwamba ni moja kati ya mchezaji pia ambaye anaweza akacheza kama kiungo mkabaji. Kwa hiyo wekundu wa Msimbazi Simba tunaweza tukatumia ile kauli kwamba wamelamba dume mara baada ya kumsainisha Nabi Kamara. Na kwenye mchezo wa kirafiki ambao Simba aliibuka na ushindi wa goli 2-0, bana ni moja kati ya wachezaji ambao unaambiwa pasi zake ni za moto sana, na alinukuliwa Jonathan Sowah akizungumza na Fadlu akisema yule mchezaji akipatikana ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba basi atafunga sana kutokana na aina ya pasi ambazo amekuwa akizipiga. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambao wamesajiliwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, anakwenda kuungana na nyota wengine kama Mohamed Bajaber, Jonathan Sowah, lakini pia Rushain beki ambaye ametolewa ndani ya klabu ya Mamelodi, lakini pia na wachezaji wengine kama kina Daudi Charles Semfuko kutoka ndani ya klabu ya Coastal Union. Kwa hiyo huyu ni moja kati ya wachezaji sasa ambao Pengine huenda wekundu wa Msimbazi Simba wamemaliza, lakini bado huenda wakaongeza wachezaji wengine, kwa sababu tunafahamu walitoa kauli kwamba kwenye timu ya taifa ambayo inashiriki CHAN kuna wachezaji 7 wa timu ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kimahesabu ni kwamba wachezaji wanaotambulika kwamba ni wekundu wa Msimbazi Simba wako watatu, ni Shomari Kapombe, Yusuf Kagoma pamoja na Abdulrazaki Hamza. Ni wachezaji watatu ambao wanatambulika ndani kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambao wako kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Lakini kauli ambayo ilitolewa na baadhi ya kiongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba alizungumza kwamba kuna wachezaji 7. Kwa hiyo pengine huenda kuna baadhi ya nyota wapya ambao ni wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanasubiri utambulisho. Kwa hiyo mara baada ya kusajiliwa kwa Nabi Kamara huenda tukashuhudia nyota wengine wakiendelea kutambulishwa, lakini kwa sasa kwa wekundu wa Msimbazi Simba amemtambulisha beki huyo wa kushoto ambaye anaweza akacheza pia nafasi ya kiungo mkabaji kutoka ndani ya klabu ya CS Sfaxien, lakini pia akicheza ndani ya klabu ya Al Wab kutoka kule.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.